Hafla ya kuadhimisha siku ya nyasi za baharini ulimwenguni imefanyika katika kijiji cha Shanga Ishakan, kisiwa cha Pate, kaunti ya Lamu. Lengo kuu ni kuwapa hamasisho wakazi eneo hilo kutumia nyasi za baharini kujitafutia riziki.
Zaidi ya aina 14 za nyasi bahari zinapatikana baharini kaunti ya Lamu, na nyasi hizi ni mazalio ya samaki, chakula cha samaki, na pia hutumika katika suala la kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga. Baadhi ya nyasi pia ikiwemo mwani zimekuwa zikitengenezwa mafuta, chakula, kadhalika shampoo. Pia ni hali ambayo imepelekea wenyeji katika eneo la Shanga Rubu kufanya ama kusherehekea siku ya nyasi baharini kutokana na faida iliyonayo.
Sisi nyasi bahari kwetu ndio tegemeo letu, kwa sababu kulingana na maisha yetu sisi ni wavuvi na tunavua mambo na samaki, pweza na mengineo. Sasa hizi nyasi bahari ndizo nyumba za samaki ambazo kwamba ndio mazalio yao, kisha baadaye na kutoka kwenda bahari kuu.
Kwa sababu tukumbuke nyasi za bahari waambiwa kama mwani. Mwani ni chakula aina ya samaki na ni chakula pia cha binadamu. Tunafanya juice, tunafanya mboga, hata tunafanya lotion. Hiyo nyasi za bahari ni kitega uchumi sana, kwa sababu kiwa hakuna nyasi baharini hakuna kitu ambacho kitapatikana. Kiwa hakuna nyasi baharini hakuna pweza, hakuna samaki, kwa sababu ni chakula cha samaki.
Kwa hivyo nyasi lazima tutilie maanani. Watu hawajafikiria huku na hawajaelimishwa umuhimu wa hizi nyasi. Kuna rasilimali nyingi katika bahari. Tuko na ambergris inatoka baharini. Hii wakati huu lau utafaidika upate kilo moja tu, you can sell at 1 million shillings. Tuko na aina tatu za ambari. Kuna moja ni nyeusi, black ambergris, kuna brown, alafu kuna nyeupe ambayo si nyeupe kabisa bali ina weupe weupe pale ndani.
Sisi kama NRT kupitia wafadhili wetu Fauna and Flora, TNC na wengineo, na pia county government na national government, tumeona pia ni muhimu tuje pamoja. Hii siku ya leo ni kutuleta sisi sote pamoja tuangazie zile hatari ambao zinakumba hizi nyasi bahari na pia tuweze kupanga mikakati kabambe ambao tuweze kurudisha zile sehemu ambazo zimeharibika. Tujaribu kutafuta ile elimu. Kuna sehemu, kuna nchi ambazo zishaangazia hizi shughuli za nyasi bahari, so ni vizuri sasa tuangazie ni namna gani wao wameweza kufika wapi na sisi tuweza kusoma nini, ili nia na madhumuni iwe ni kurudisha ile hali ambao iliweza kuharibika, tuirudishe iwe sawa.
Changamoto imetolewa kwa serikali wa hisani kuingilia kati na kuwaelimisha wakazi maeneo ya visiwani wanaopakana na bahari ili waweze kutumia rasilimali za bahari kujiendeleza, ikizingatiwa bahari ina rasilimali nyingi, mikoko, nyasi za baharini, samaki mbalimbali wanapatikana, na ikizingatiwa bahari ndilo shamba la pekee maeneo ya visiwani. Kama tulivyoweza kusikia, pia bahari inatoa ambari ambayo ni ghali zaidi, na mmoja anapoipata inatokana na mnyama nyangumi huenda kaimarika kiuchumi. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.